The Loyal Media tuko 88 katika maonesho ambayo yanafanyika kanda ya Mashariki, mikoa ya Pwani, Dar es Salaam pamoja na Tanga. Mimi naitwa Ahmad Rashid, karibu sana. Na sasa ni zamu ya Fahari Poultry Vet. Hawa ni wabobezi watengenezaji wa virutubisho, lakini vyakula vya mifugo, lakini kubwa zaidi pia wanatotoresha vifaranga. Karibu sana, niko na mkurugenzi.
Mimi naitwa Moses Shio, ni mkurugenzi wa Fahari Poultry Vet, lakini pia ni mkurugenzi wa Fahari Animal Feeds. Fahari Poultry Vet tunashughulika na uzalishaji wa vifaranga na kuku, ndege wa aina mbalimbali. Lakini Fahari Animal Feeds ni wazalishaji wa virutubisho, dawa pamoja na vyakula vya mifugo. Yes. Kwanza nipende kumshukuru Mungu na nipende kushukuru ndugu mtangazaji kwa kutembelea katika banda letu. Lakini pia nipende kuwashukuru wadau wa mifugo kwa kufika katika mabanda yetu na kupata elimu, kupata huduma bora na virutubisho bora, kupata vyakula bora, kupata vifaranga bora ambavyo sisi tunavizalisha hapa Morogoro na kwa Tanzania nzima.
Hebu tuambie kuhusiana na Fahari Poultry Vet, ina hivyo virutubisho vya aina gani na bidhaa zote kwa ujumla na huduma zote kwa ujumla?
Sawa. Fahari Poultry Vet ni kampuni ambayo imejikita sana katika kurutubisha na kuboresha huduma ama mnyororo wa thamani kwa wafugaji. Sisi tunazalisha virutubisho kuanzia kifaranga cha siku moja mpaka kuku atakapotoa zao, aidha la nyama ama la mayai. Virutubisho vyetu sisi tunavizalisha kwa njia ya asili kabisa. Tunatumia vitu vya asili kabisa. Tunavichakata katika njia za kisasa, njia za kisayansi kwa ajili ya kwenda kuweza kuwanufaisha wafugaji, kupunguza gharama ya ufugaji, kupunguza gharama ya matibabu, kupunguza gharama ya mnyororo wao wa thamani. Sasa sisi kama Fahari Poultry Vet tunazalisha hizi bidhaa kwa njia ya asili kabisa. Tunatumia vitu vya asili, matunda, majani, mimea ya asili ya tiba lishe, tunatumia mbegu, tunatumia magome, tunatumia maua, tunatumia mizizi. Yote hiyo ambayo tunakuja kuichakata, kuitengeneza nutrients ambayo inaweza kumfaa kuku katika ubora wa hali ya juu sana. Lengo kwanza ni kuboresha ule mnyororo wa thamani wa kile kiumbe ama zao analokuja kulifuga. Kwa mfano watu wanaofuga kuku wa broiler, kuku wa nyama. Wengi sasa hivi wanasema mimi sili kuku wa broiler. Kwa nini? Kwa sababu imetokea dhana ya kwamba wale kuku wa broiler ni kuku wa madawa mengi sana. Umeona? Sasa sisi tumetoka huko. Tunakuja katika kurudisha asili ya kuku na asili ya ladha ya kuku. Kumpa faida mfugaji, lakini kumpa faida mlaji. Anapokula ale kuku ambaye hana madawa, hana kemikali, ale vitu ambavyo ni vya asili kabisa. Hata ladha inakuwa unaisikia ladha ya kuku. Tukija kwenye kuku wa chotara hawa ama kuku wa kienyeji, tayari watu wanaanza kubadilika. Umeona, wanaanza kubadilika, wanaanza kutumia madawa mengi ya kemikali kwa sababu hawana elimu kubwa ya kukinga na kutibu kuku. Kwa hiyo wengi unakuta wanapoteza, wanapata vifo vya ghafla vya kuku, wanapoteza mitaji yao, wanapoteza gharama kubwa, wanatumia gharama kubwa kwa ajili ya kuendesha mitaji yao. Sasa sisi tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunawatoa kule, tunawapunguzia thamani, tunapunguzia gharama na kuongezea thamani kwa ajili ya ufugaji wao. Na tunashukuru Mungu bidhaa zetu zinafanya kazi vizuri sana. Sasa hivi tumeenda karibu mikoa 16. Na wafugaji wadogo, wakati na wakubwa wote wanaweza kutumia bidhaa zetu. Ndani ya muda mfupi unakuta kuku anabadilika na kupata ladha ile ambayo mfugaji anaitaka na kupata mafanikio yale mfugaji anayotaka. Sisi sasa hivi tuna bidhaa tatu ambazo tumeanza nazo ambao tayari tumeshazipeleka kwenye usajili na zimeshasajiliwa, tuziko mtaani. Lakini kuna bidhaa nyingine tatu zinakuja, tunazichakata katika kuzipeleka maabara. Kwa sasa hivi tuna multivitamin booster kwa ajili ya vifaranga. Hii wafugaji wengi wamekuwa waoga wa kufuga vifaranga. Kwa nini? Kwa sababu vifaranga vikishakuwa vidogo wanashindwa kuvimanage kwa namna moja ama nyingine. Wanakuta vinakufa. Mtu anachukua vifaranga labda 500 au 1000, anakuja kupata vifaranga 50, vifaranga 100. Kitu ambacho ni hasara kubwa. Sasa wanaogopa kufuga vifaranga. Kwa sisi tunachokifanya, tukatengeneza kirutubisho cha multivitamin. Tumechukua mimea zaidi ya 16. Tukaichakata pamoja na mbegu kama soya, tukachukua virutubisho ambavyo vinatoka kwa wanyama, kwa samaki, tukachukua virutubisho ambavyo vinatoka kwenye mimea mbalimbali ambayo ni mimea lishe. Mimea ambayo ina vitamin na madini mengi yanayowafaa vifaranga. Lengo ni kuhakikisha tunawatoa hofu na kuwatoa woga wale wafugaji wadogo ama wanaoanza kufuga vifaranga, kupunguza vifo, kuimarisha kinga ya vifaranga waweze kukua kwa haraka. Lakini pia tuna dawa inaitwa Phytopower. Hii ya pili inaitwa Phytopower.
Hiyo product ya pili hiyo.
Phytopower ndio dawa mama, unafikiri wafugaji ambao wametumia Tanzania nzima wanaweza kushuhudia. Ni dawa ambayo imeweza kutibu, kukinga na kuokoa vifo na kuokoa gharama kubwa sana kwa wafugaji. Kwa sababu dawa moja ina mimea tiba zaidi ya 12. Konki ile ambayo inajua, na sio kwamba tunaenda tu shambani au msituni tunaichukua, tunaenda kuichagua kisayansi na kitabibu kabisa. Tuna wataalamu ambao wanatusaidia pia. Kabla hatujatengeneza, kabla hatujaanza kuchakata, lazima tuchukue zile malighafi tukazitest, tukaangalie ubora wake na wapi zilipotoka, tulivyosafirisha mpaka tulivyoleta kiwandani kwetu, ndipo tunaanza mchakato. Kwa hiyo ni process ambayo imeenda kisayansi zaidi. Na ni dawa zetu ambazo zinatumia gharama ndogo lakini zinaleta manufaa na matokeo makubwa sana. Bidhaa ya tatu inaitwa Molavet. Molavet Plus ni kirutubisho lishe kamili ambacho kina uwezo wa kumkuza kuku, kumnenepesha na kumpa uzito. Hasa hasa kuku wa nyama. Biashara kubwa sasa hivi ya kuku imeshakuwa ni kuku ya nyama. Umeona, sasa ndio nyama ambayo inaliwa sana, lakini ndio nyama adimu kwa kupatikana kirahisi. Tumeshazoea ng'ombe, mbuzi, sijui na vitu vingine. Lakini kuku ukienda mtu hata mabucha sasa hivi ni machache. Lakini mabucha mengi yanachukua nyama ambazo nyingine unakuta ndio hizo zinakaa ndani ya muda mfupi, hata kiziwekwa kwenye friji zinaanza kuwa kama zinalendemka hivi, inakuwa laini. Kwa nini? Kwa sababu madawa yamekuwa ni mengi. Sasa sisi tumekuja kubadilisha. Sisi ni kama game changer. Tunabadilisha, yes, tunabadilisha mchezo kuhakikisha kwamba wafugaji wanafuga katika standard nzuri, kutengeneza ubora wa nyama hata ikienda wapi inakubalika. Lakini pia kuwapunguzia gharama ya matibabu na kutumia madawa ya kemikali mengi. Lakini lengo pia tunamsaidia mlaji aweze kula kitu ambacho ni asili. Hicho ndio tunachokifanya.
Yako mambo mengi, tutarejea kwenye swala la dawa zile za asili, si ndivyo? Niko na madam kutokea Fahari Poultry Vet, na yeye tuzungumzie katika upande wa uasili. Kubwa ambalo limenifurahisha mtazamaji ni kuhusiana na umahususi wa bidhaa kutoka Fahari Poultry Vet, na nimeona umahususi wenu kwenye uasili.
Kwa majina naitwa Veronica na tumerudi, yani tuseme naweza nikatumia lugha kwamba tunarudi Eden. Umeona eh? Tunarudi Eden kurudisha uasili wa ufugaji, yani kutumia kama mababu zetu zamani, tuseme walikuwa hamna dawa za madukani, yani za viwandani, na walikuwa wanatumia zaidi mimea ya asili. Ina maana wanaingia mapolini, mashambani, wanatafuta dawa za asili, wanatibu kuku wao hata akiumwa. Kwa hiyo na sisi tumeamua kurudi kule kwa zamani kidogo, kurudisha ule uafrika wetu kwamba tuna mimea ndani na tunahitaji kuitumia, tuichakate basi kwa namna tofauti, ili at least mfugaji apunguze gharama za kutumia gharama kubwa katika kumtibu kuku au katika kupata virutubisho kwa ajili ya kuku kupata nyama ambayo ni bora na yenye thamani zaidi. Kwa hiyo tumerudi kuipa thamani zaidi, lakini kupunguza kemikali katika ufugaji, yani katika ile nyama, ili ukila nyama isiwe ina kemikali nyingi.
Mirejesho ikoje ya watumiaji na wanufaikaji wote wa product zenu zote?
Marejesho yani kwa wale ambao ni wametumia product zetu ni chanya zaidi. Mfano, naweza kukuambia kwa mfugaji ambaye ametumia product yetu ya Moravet Plus kwa ajili ya kuku wa nyama, yani broiler, wamerudisha marejesho chanya kwamba kuku wamekuwa na uzito lakini hawajapata magonjwa. Sawa, na ametumia product zetu labda Phytopower, Moravet pamoja na multivitamin, hizo tatu tu kwa gharama nafuu sana, lakini kaipa thamani ule mfugo wake na kumpeleka sokoni, amempeleka sokoni akiwa na uzito mkubwa na mwenye thamani zaidi. Kwa hiyo kapunguza gharama, lakini kajiongezea thamani katika kipato.
Okay.
Yeah.
Imekaa vizuri sana, imekaa poa. Mkurugenzi mwenyewe, umezungumzia kuhusiana na dawa za mifugo. Hebu tuangalie katika hiyo aspect imekaaje pia.
Sawa. Wafugaji wengi sasa hivi wamekuwa wanakumbwa sana na changamoto za magonjwa. Na katika changamoto za magonjwa kuna matokeo mawili ambayo unaweza kuyapata makubwa: hasara ama ukaokoa kile ambacho unakifanya.
Hasa katika ukifuata njia sahihi za matibabu. Sasa sisi tuna experience kubwa ya wafugaji mpaka tumefikia kuanza kuchakata hizi dawa, tuliona changamoto kubwa ambayo inawakabili wafugaji. Sasa magonjwa yamekuwa ni mwiba wa wafugaji na wengi wanashindwa kufika mafanikio kwa sababu wanaishia katikati kutokana na kufa kwa mifugo yao kwa kutokutumia njia sahihi na kwa kupitia hizo hatua za magonjwa. Kuna magonjwa mengi sana ambayo yote yanatumia gharama kubwa sana kuweza kuyatibu. Sawa. Sasa sisi kwa mfano Phyto Power ni chupa moja ya mililita 250, lakini ina uwezo wa kutibu magonjwa zaidi ya 9 mpaka 12 kwa kuku kwa wakati mmoja. Magonjwa kama mafua, coccidiosis, magonjwa ya kuharisha, miharo tofauti tofauti, magonjwa ambayo yanasababisha kuku kukosa uzito, kukosa hamu ya kula. Hapo ukienda dukani utapewa dawa variety kama 3 4 moja, kwa sababu unajua zinavyotengenezwa zinatengenezwa specific kwa kwenda kutibu kitu fulani. Sasa sisi tumefanya tafiti almost miaka 3 na kidogo. Lengo ni kuangalia kuchakata kila mmea utaenda kutibu kitu gani, na kila mmea utaweza kushabiana na mmea gani mwingine, ziende zikafanya kazi kwa pamoja kutibu vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni research ambayo imetumia gharama kubwa, ni research ambayo imetumia muda mrefu, ni research ambayo imeweza kutupa majibu makubwa kwa wafugaji.
Kwa maana mnapatikana wapi, kwa nyenzo gani, kwa maana ya mawasiliano?
Sawa. Kwanza niwape habari nzuri tu kwa watakaofika leo, watakaofika kesho mpaka tarehe 10, tuna ofa kubwa sana kwa ajili ya wafugaji. Dawa zetu sisi tumezishusha bei almost ni kama bei za viwandani tunazotengeneza. Tunawapa na sio watakaofika tu, hata yule atakayeagiza mkoa mwingine atapata price ile ile ya bei ya ofa. Dawa zetu zimekuwa za gharama nafuu sana, lakini zimekuwa zikiwanufaisha watu wengi. Lakini sisi tunapatikana hapa hapa Morogoro. Tunapatikana Morogoro mjini, CCM mkoa, mtaa wa Sabasaba, lakini pia tunapatikana Mkundi mwisho Kihonda. Kwa hiyo wale wa Morogoro wote wanaweza kufika pale Morogoro mjini CCM mkoa wakapata huduma zetu zote. Wakaoda vifaranga, wakapata dawa, wakapata elimu, wakitaka vyakula, wakitaka ushauri. Na sisi tunatoa ushauri kuanzia ushauri hata kabla hujaanza kufuga. Namna gani utaseti mabanda, namna gani utaweka kuku wako, namna gani mazingira yatakuwepo, idadi gani ya kuku utahitaji, vyakula gani utaanza navyo, vyakula gani na kwa mahitaji gani unataka. Kama unataka kuku wa nyama tutakuelekeza, kama unataka kuku wa mayai tutakuelekeza, na kama unataka kuku wote wa nyama na mayai pia tutakuelekeza. Kwa hiyo afike CCM mkoa Sabasaba akutane na Fahari Poultry Vet, lakini pia anaweza kukutana na sisi. Lakini kwa ambaye yuko mbali akitupigia kwa namba 0769 222 705 atatupata kwa WhatsApp na kwa kupigia. Lakini kama atataka kutupigia, kuna wengine hawana WhatsApp, atatupigia kwa 0713 222 705. Hiyo anaweza kutupata muda wote, wakati wowote na tukamhudumia.
Na mitandaoni pia tupo.
Mitandaoni tupo, mitandao Facebook, Instagram, TikTok, tunapatikana kwa Fahari Poultry Vet. Ukiandika tu Fahari Poultry Vet unatupata. Hata ukienda Google ukaandika tu Fahari Poultry Vet unaletewa mitandao yote pale, unatupata na huduma zote pale utazipata. Na utaona huduma zetu tunazozifanya. Na wale wenye maswali, tunahudumia sisi mpaka mtandaoni. Kuna kipindi huwa tunakuwa live kabisa kwa ajili ya maswali na majibu ya wale. Tunatumia WhatsApp, tunatumia Zoom, tunatumia live katika TikTok na Instagram, tunahudumia na watu wanafurahi sana.